Hapa ni ndani ya uwanja wa Kasarani Arena ambako kuna maandalizi ya michezo ya walemavu na niko na referee hapa wa timu ya kinadada ambaye amejiandaa vile vile tuweze kuzungumza naye kidogo tuweze kufahamu maandalizi yako vipi. Dada ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Chelagat.
Unaitwa Jennifer Chelagat.
Yes.
Wewe ndio referee wa timu hii ya walemavu wa kinadada?
Yeah, mi ndio referee wa ParaVolley, both men na women.
Na maandalizi yamekuwaje kwanza kwa sasa?
Kwa sasa maandalizi inaendelea vizuri, tunashukuru. Rules za mchezo inazingatiwa, tunashukuru sana kwa hayo.
Na kuna yale ambayo umeyasoma wakati mkiwa katika mazoezi ama maandalizi, kuna makosa fulani ambayo umeweza kuona na umeyarekebisha ama bado hayo makosa yapo? Ningependa kwamba uweze kusema ni makosa gani yapo na umeyarekebisha ama bado hamjaweza kuyarekebisha.
Yeah, makosa yenye yapo kwa wachezaji ni vile kushika. Katika timu ya ParaVolley wachezaji huwa wanacheza kama wameketi na ukiinuka hiyo ni makosa. Pili, ukiishika, kuna vile mpira inachezwa, ukiishika hiyo inakuwa ni makosa. Pia tofauti ya mpira ya walemavu na standing volleyball. Katika ya ParaVolley wachezaji wanacheza kama wameketi na neti iko chini. Lakini ya standing volleyball neti iko juu. Na tofauti ingine ni kuwa katika ParaVolley service inaweza blokiwa na kuna attack. While in standing volleyball no attacking and no blocking a service. Yeah.
Na ni wachezaji wangapi ambao hucheza katika uwanja?
Sita kila upande. Yeah.
Na sasa tuseme hiyo makosa uliyoyasema mmeyarekebisha ama bado unaona ina matatizo pale?
Yeah, tumerekebisha ila wakati mwingine unapata mchezaji akiwa anacheza anagusa net. Kugusa net hiyo haita.
Hii timu yako unaona kama una uhakika kwamba inasafusu ama bado una shaka nayo?
Uhakika kabisa iko, tutaifuzu. Yeah.
Sawa, nimeshukuru sana kwa kuweza kushiriki mazungumzo yetu na Mbarikiwa TV na naomba kwamba utaweza kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Nao pia.
Asante.